Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Nitakuongelea kuhusu habari ya agano la mauti linavyoweza kuharibu ndoa ya watu au kuharibu huduma ya mtu. Kitabu cha Isaya 24:18 inasema agano mlipatana mauti, mliagana mauti litakwenda kuvunjika, mapatano mlipatana kuzimu yataenda kufanya nini? Kubatilika. Kumaanisha ya kwamba kama familia yenu walikuwa wakiabudu miungu, wakiabudu mambo ya mizimu, na kama vile ambavyo wanagundua kabisa kwamba mauti huwa inakaa kwenye damu ya mtu, inakaa kwenye damu. Ndio maana kitu ya kuangalia, chungulia familia unayoishi. Je, ndiko kuna ndoa? Kama hamna, jua kabisa kwamba hapo na wewe ndoa yako itapata shida. Chungulia upande ulipozaliwa, wakati unazaliwa ulipitia hali gani, ili hali ndio inaweza kutokea wakati ukiwa mkubwa au kwenye mahusiano. Sasa kwenye kitabu cha Ezekiel 19:10 inasema mama yako alikuwa katika damu yako kama mzabibu, akazaa sana kwa sababu maji mengi. Kwa hiyo mama anatembea kwenye damu, baba anatembea kwenye damu. Kwa hiyo mauti inatembea na mtu, inatembea na mtu, inaua mahusiano. Ndio maana mahali popote utakapoenda, kwa sababu ni agano la mauti, kila sehemu pia inapumua. Yeremia 17:9 inasema moyo una ugonjwa wa kufisha, na naweza kujua Mungu uchunguza moyo na kujaribu viuno na kumpa mtu sana matendo yake. Kwa hiyo mauti ipo kwenye damu, na inapokuwa kwenye damu maana yake ni kwamba mahali popote inapotembelea, kwa sababu damu inabeba. Damu ni kitabu cha kumbukumbu, udongo ni kitabu cha kumbukumbu, ikikumbusha vitu baadaye. Kama kuna kitu kimerekodiwa kwenye damu, kimerekodiwa kwenye udongo, lazima kitaenda kutokea kwenye maisha ya mahusiano. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wameingia kwenye mahusiano kwa sababu hawajagundua kufanya uchunguzi, kufanya mapping kiroho na kimwili, kujua ufalme wa giza upande alipoolewa au upande alipooa, kusoma familia, kuijua kwa undani. Ndio maana tumefika hatua sasa, lile agano la mauti linakuja kutuharibia ndoa na mahusiano. Kwa kila mmoja anajua kabisa anachokiongea mahali hapa, ya kwamba mambo mengi yametokea na vitu vimeharibika, vitu vingi kabisa vimevunjika kwa sababu ya kitu ambacho hatujawahi kufanya research. Na hii roho ya mauti, kuna tofauti kati ya roho ya mauti na agano la mauti. Agano la mauti ni kitu ambacho kipo delicate. Yaani kwa mfano kama kuna kitu ambacho nakipanga cha maendeleo ya maisha na uko na mwenzako, kama kwao walimdedicate eneo fulani la poverty, umaskini, uelewe ya kwamba unapokuwa unazungumza hicho kitu kitakufa, kitaweza kwenda pamoja. Ndio maana kuna tofauti kubwa sana kati ya kuoa na kupata mke. Kuna tofauti kati ya kuolewa na kupata mwanaume. Kupata mwanaume ni kitu kingine, kupata mke ni kitu kingine, kwa sababu katika mahusiano kuna vitu viwili vinatafutwa pale. Mojawapo kwa mwanaume anataka akubalike. Namba mbili, mwanamke anataka aaminike na mmewe. Ndio maana Mithali sasa moja anasema mke mwema na anaweza kumuona kima chake cha pito marei, moyo mume wake umwamini. Samson wakati wote akiwa na Delila, wakati akiwa anafanya mambo yake pale, siku zote alikuwa akiingiza mwili ndani kwa Delila, lakini roho alikuwa anaacha nje. Zile siri za ufalme alikuwa anaziacha ndani ya Delila, siri zake. Siku alipomzembeza mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, Delila akamwambia hivi, umenizembeza muda wote, umedanganya, umenilaghai muda wote huu, nipe siri ya nguvu zako. Ndipo alipozungumza siri ya nguvu zake, na ndipo siku ambapo walimng'oa macho pale pale. Kwa kuna vitu ambavyo vipo kwenye siri na watu wengi hawajapeana moyo, na ndio maana mambo hayawezi kwenda vizuri. Sababu gani kupeana moyo? Sababu mifumo ya moyo jinsi ilivyo, moyo hautaki dhambi, hautaki masimango, hautaki maneno mabaya, hautaki uovu. Kwa hiyo inapotokea kama umepata shida, basi huyu mtu anashindwa kwenda anakopaswa kwenda. Kwa cha msingi, jifunze kujua kwamba kwenye maisha ili uishi, amua kuweka kutumia ufahamu ili kuweka distance ikusaidie kuweza kuepuka mitego ya adui anapotega mitego yake kupitia mwenza wako wa maisha, kupitia mfumo wa ufahamu. Shalom, shalom. Unaposikia voice hii, popote ulipo, vunja roho ya mauti, kataa mauti na maagano ya mauti kwenye mahusiano yako, kataa mauti inayoua huduma yako, kwa sababu katika mahusiano ndoa inaweza kufa. Ndoa ikidhibitiwa, huduma pia inadhibitiwa. Kwa cha msingi, chunguza kile ambacho anakifanya. Je, mwenzako anaki appreciate, anakikubali? Au huyu mwenzako je, amekiitikia? Kama hajakiitikia, ufanye ili uweze kwenda na kufanikiwa bila kupata shida yoyote. Lazima uje kuchunguza na kujua kwamba kwao jambo hili kwao halifanyiki, kwao kuna makatazo, ili ujue kuweza kuepuka na kwenda unakopaswa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha msingi jifunze hapa, na Mungu yunawe.